Malalamiko kwa baadhi ya wabunge kuendelea bado kupotosha umma kwamba Mheshimiwa Rais ameidhinisha fedha ambazo zilikuwa zimebaki katika ile bajeti ya 2015 2016, ambayo wengi wao nilivyomsikiliza Mheshimiwa Msigwa, yeye anadai kwamba inawezekanaje Mheshimiwa Rais anaamua kuchukua pesa bilioni 6 ambayo amegawa kwa kila majimbo wapate madawati 600 600 kwa kila jimbo, kwa kila mbunge mwenye jimbo, na wakati wao kama wabunge wanashindwa kuendesha shughuli zao za kamati. Kwa mfano, wameshindwa wabunge kwenda kukagua balozi zetu nje ya nchi. Kwa hiyo wanabunge wanalalamika fedha ya kuenda kukagua ujenzi wa balozi zetu nje, wao wametumia kwenda kutengeneza madawati. Kwa hiyo mimi ninaomba wananchi wapime kwamba fedha iliyopelekwa kutengeneza madawati na fedha ile ambavyo ingeweza kutumika kwa wabunge kuenda kukagua ujenzi wa balozi zetu nje. Lakini mimi ninaamini sio wabunge wote ni mainjinia wa majengo. Kwa hiyo naamini walikuwa wanaenda kupiga picha. Kwa hiyo naona ni muhimu zaidi tukawa na madawati. Lakini pia kumekuwa na baadhi ya wabunge na kumekuwa na baadhi ya viongozi wengine wanatoka vyama vya upinzani wanasema kwamba Mheshimiwa Magufuli anatekeleza ilani ya Ukawa. Sasa mimi kwanza mimi nilifurahi sana kama anatekeleza ilani ya vyama vyote, anatekeleza ilani ya CCM na anatekeleza ilani ya Ukawa. Sasa ninashangaa kwa sasa ambavyo Mheshimiwa Rais ambaye alishatamkwa kwamba anatekeleza ilani ya Ukawa na sio ya CCM. Sasa leo ambapo ameanza kutumbua majipu, wale wale wa Ukawa wanalalamika kwamba Mheshimiwa Rais unakurupuka, unafanya maigizo. Sasa nafanyaje maigizo? Kwa hiyo ilani yenu ilikuwa ni ya maigizo. Kwa hiyo ninaomba wananchi msichanganywe. Tumuache Mheshimiwa Rais aendelee kufanya kazi zake. Anafanya kazi kwa kutekeleza ilani, anafanya kazi kwa kutekeleza dira ya maendeleo 2025, anafanya kazi kwa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana. Naomba kama kutakuwa na maswali ili niweze kupata.